Mkuu wa Mkoa wa Singida Peter Serukamba amewataka viongozi pamoja na madiwani katika halmashauri mbalimbali mkoani hapa kutengeneza sheria ndogo za uhifadhi wa mazingira ambazo zitatumika mahususi kulinda miti inayopandwa katika maeneo yao. Akizungumza katika uzinduzi wa zoezi la upandaji miti kimkoa ambao umefanyika katika manispaa ya Singida, Mheshimiwa Serukamba amesema hatua hiyo itasaidia kuondoa uharibifu wa mazingira kwa mustakabali wa kizazi cha sasa na vizazi vijavyo. Amesema nia ya serikali ya mkoa wa Singida ni kupanda miti milioni 3 kwa mkoa wote hadi kufikia mwishoni mwa zoezi hilo, na kwamba watagawa miti minne kwa kila familia ili kupata ufanisi mkubwa wa zoezi hilo.
Tunalo jukumu sisi kizazi hiki kulinda kizazi kinachokuja. Jukumu letu lazima tupande miti na miti hii lazima tuilinde. Tusiishie kuzindua leo na kupanda. Lazima miti hii tuilinde ikue. Nilitoa maelekezo siku ile ni kuwaomba watu wote kwa maana ya madiwani na mabaraza yao, wenyeviti wa halmashauri na wakurugenzi watengeneze sheria ndogo ambazo zitatusaidia ili tuweze kulinda miti hii tunaoanza kuipanda leo. Tumeanza leo hapa manispaa ya Singida, lakini baadaye tutakwenda halmashauri ya wilaya ya Singida na wilaya zingine. Huu ni ufunguzi. Wilaya zingine zinaenda kuanza kupanda kama ambavyo wamejipangia, lakini kila Jumamosi mkoa mzima tutakwenda kwenye wilaya moja kuonesha kuwaunga mkono ili zoezi hili liwe endelevu, liwe zoezi ambalo wananchi watalichukua litakuwa la kwao. Lakini pia tumekubaliana kila nyumba moja miti minne. Kwa kila familia tutawapa miti minne na ni jukumu lao kulinda miti hiyo.
Baadhi ya viongozi na wananchi ambao wameshiriki katika uzinduzi huo wameipongeza serikali kwa kulipa uzito zoezi hilo, huku wakibainisha kuwa iwapo litatekelezwa kwa uaminifu litakwenda kuhuisha mazingira ya mkoa wa Singida kutoka kwenye ukame.
Tunaamini kwa zoezi hili tutarudisha ukijani wa Singida, na ninategemea kabisa kama zoezi hili kila mwananchi kadri alivyopangiwa na mkuu wetu wa mkoa kwamba apande miti kuanzia 4 mpaka 5, watakapotii na kufuata yale masharti tutafanikiwa kwa kiwango kikubwa. Na mimi natoa wito kwa watu wa halmashauri ya wilaya ya Singida, kila mwananchi apande miti. Tutaifuatilia na kuona mwananchi yote ambaye hatapanda miti kwenye eneo lake tutamchukulia hatua.
Sisi kama Trees for the Future tumeshiriki matukio kadhaa ya upandaji wa miti. Kwa tukio la leo sisi tumeshiriki kwa kutoa miche kupitia wadau wetu ADESE na Waendelee ambao ni taasisi za kiraia zinazofanya kazi hapa Singida. Tumelenga wapande miti ambao ni rafiki kwa mazingira na waweze kupata kipato, waongeze usalama wa chakula, lakini haya yote yaende sambamba na uhifadhi wa mazingira. Yaani tukifanya hizi kazi zote tuiache dunia ikiwa salama.
Bodi ya Maji Bonde la Kati tuna jukumu ya kulinda, kuhifadhi na kutunza vyanzo vya maji. Katika zoezi hili litasaidia kulinda vyanzo vyetu vya maji ili viwe endelevu katika vizazi vinavyokuja na tuvitumie kwa vizazi vya sasa hivi.
Kuna faida kubwa serikali kuongeza ruzuku katika gesi, kwa sababu wakiongeza ruzuku itamfanya yule mtumiaji ambaye anakata miti kwa ajili ya kutengenezea mkaa, itamfanya asikate, kwa sababu mkaa utakuwa umepanda bei, kwa hiyo lazima itamlazimu atumie gesi, kwa hiyo itapunguza ukataji miti.
Nashukuru kwa sasa hivi, kwa kuwa serikali sasa hivi imeshaona hii jambo, nchi itakuwa jangwa, tuendelee na zoezi la kupanda miti, tusiache, kila kaya tupande miti kusudi mazingira yarudi kama ya zamani.
Kutoka mkoani Singida, mimi ni Ferdinand Irunde na hii ni Irunde Reports. Kwa habari moto moto, kitaifa na kimataifa, michezo na burudani, makala mbalimbali na vingine vingi vilivyohaririwa kwa weledi wa hali ya juu kabisa. Hakikisha unakuwa karibu na chaneli yako pendwa Irunde Reports.